Alafu hebu mwenenda kamwambie Mungu, ninaomba nipate kitu cha leo cha kwangu mimi. Twende mbele za Bwana dakika chache tumwombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, nakuja mbele zako e Bwana, mfalme wa falme na Mungu wa miungu. Naliinua jina lako mahali hapa e Bwana, wewe ukaongezeke na ukainuke e Bwana katika madhabahu hii e Mungu. Mimi nisionekane e Mungu, nijifiche, na mimi najificha ndani yako Yesu Kristo. Weka maneno yako katika kinywa changu e Bwana, weka ujumbe wako katika moyo wangu e Bwana, ili naponena e Mungu nisinene kwa akili wala kwa maarifa ya dunia wala kwa hekima ya dunia, bali kwa hekima na maarifa ya mbinguni, ambapo uko Bwana wewe umeketi e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba unijalie Bwana kuachilia ujumbe kwa ajili ya mama yule na baba yule, kaka yule na dada yule, kijana mmoja mmoja e Bwana, watenda kazi kwa waumini e Bwana, wakapate kusikia kitu ambacho Mungu kitawabadilisha, kitakachoingia na kuleta matunda mapya katika kanisa lako, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Nikienda kinyume na nguvu za shetani, kinyume na neno hili e Bwana, ujumbe huu Roho Mtakatifu, wewe ndiye mwalimu, tena mwalimu mkuu, ukapate kutusaidia tukapate kuupokea kama ulivyonipa e Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo tunaomba tukiamini, na wote tuseme amen. Makofi tena kwa Yesu. Amen. Basi hebu chukua Biblia yako, fungua kitabu cha waraka wa Paulo mtume kwa Wakorinto wa kwanza, mlango ule wa kwanza, mstari ule wa 10. Kwanza kabisa nimshukuru Mungu sana kwa nafasi na kibali ambacho amenipa kwa ajili ya kusimama mbele yenu siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Lakini pili nimshukuru mchungaji wangu ambaye ananilea, Mchungaji Obedi Katunzi, kwa kunipa pia kibali hichi ili kuhudumu katikati ya watakatifu. Bwana asifiwe sana. Basi pasipo kupoteza wakati, tuende katika neno. Bwana asifiwe. Neno la Mungu katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza mlango ule wa kwanza mstari wa 10. Neno la Bwana linasema, basi ndugu na wasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja, wala pasiwe kwenu faraka, bali mhitimu katika nia moja na shauri moja. Amen. Naomba tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Jana baada ya kuzungumza na mtumishi wa Mungu na kupata nafasi ya kusimama mbele yenu, nalikuwa na kichwa cha somo ambacho nimekitayarisha, somo ambalo kuna watu ambao tulikuwa pamoja nao katika siku moja tukihudumu mahali hapa. Lilikuwa linazungumzia habari ya kutii. Kutii. Ilikuwa hilo somo linaitwa nguvu ya kutii. Nguvu ya kutii. Na nikawa nimetayarisha pale, nikalala usiku. Usiku nikaota ndoto, kwa sababu nilimwambia Bwana endelea kunitayarisha, na nikawa nimepanga kwamba kwenye mida ya saa 9, saa 10 niwe nimeamka ili niendelee kujipanga kwa ajili ya neno. Usiku huo nikaota ndoto, nikaona maneno makubwa yameandikwa kwa bold, yani kwa bold ni yameandikwa kwa kukolezwa, yameandikwa umuhimu wa umoja katika kanisa. Hayo maneno yakawa yamejipachika hapa kwenye madhabahu hapa kama bango fulani hivi. Umuhimu wa umoja katika kanisa. Nikaamka katika hizo njozi, na muda uliokuwepo ndo huo huo muda ambao nilikuwa nimepanga, saa 9 hivi kuelekea saa 10. Nikapata shida, nikasema Mungu, nilikuwa nimepanga somo na nilikuwa natakiwa niendelee kufanya hili somo. Basi nikatoka kule nikaja kanisani, nikapiga magoti hapa kumuuliza Mungu, nini sasa unataka kuniambia? Nikakaa katika maombi muda mrefu hapa na kumsihi Mungu na kukaa katika utulivu kwamba Mungu unataka kusema nini?
Nikamwambia Mungu, mimi nimepanga hivi vitu, hebu nithibitishie, ninabadilisha kichwa cha somo au nafanya nini? Lakini nikashangaa ndani yangu bado amani na ile neno linatokea, umuhimu wa umoja katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikaanza kupita katika neno la Mungu na kupita na kupita na kupita. Kuna vitu Mungu akaanza kuviachia ndani yangu. Bwana asifiwe sana. Naamini kuna kitu ambacho Mungu anataka kusema siku ya leo. Amen. Amina. Basi kama hilo neno ambalo umelisoma na umelisikia na limeandikwa, nasema basi ndugu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja, wala pasiwe kwenu faraka, bali mhitimu katika nia moja na shauri moja. Ndugu zangu, kwanza nianze kusema kitu ambacho nilikisikia ndani yangu wakati naandaa hili somo, ya kwamba hili somo sio la watu wote. Ni wale watu walioitwa katika kweli ya utakatifu. Wale watu walioitwa katika utakatifu wakaja kanisani wakiwa wamepokea wito wa Mungu ili kuja kumtumikia Mungu. Wale ambao wana nia ya kuingia mbinguni, na kwa sababu ya ile nia, kama ambavyo tunajua, tukafika hapa kanisani ili tuseme ya kwamba tunatamani tujifunze kweli na tushike kweli ya Mungu, na kisha baada ya hapo twende tukamuone Masihi Kristo Yesu. Hawa watu ndio wanaolengwa sana, maana pia tunajua wako katikati yetu ambao hawana nia hiyo, yaani ni ndugu wa uongo. Hao sizungumzii habari zao, nazungumzia wale ambao unajua ndani yako Mungu amekuita, ana kusudi la wewe kuingia mbinguni. Sio kwamba umekuja kwa uongo, si kwamba umekuja kwa unafiki katika huduma hii na kazi hii ya Mungu na injili ya utakatifu, bali Mungu amekunyaka, amekutoa katika miisho ya dunia, akakukusudia ufike mahali hapa, na kwa sababu hiyo una nia ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lengo la hili somo ni kukueleza wewe ambaye umeitwa katika kazi hii, kukufahamisha kwa nini ni muhimu sana katika huduma hii kujenga nia, kujenga nia ya kuweka bidii kushiriki vitu vya kanisa pamoja, haswa kwa sisi tulioitwa katika wito huu wa Injili takatifu. Bwana asifiwe sana. Huu moja anauzungumzia katika maombi, huu moja anauzungumzia katika mapatano tunayopatana mahali hapa yanayotamkwa katika mimbari hii, mapatano ya mfungo, mapatano ya kukusanyika kama Jumatano, mapatano ya kukusanyika katika siku ya Ijumaa, mapatano ya kukusanyika katika siku ya Jumapili. Hayo ni mapatano, mapatano ya mifungo, mapatano mbalimbali, mapatano ya prayer point ambazo zimewekwa, mapatano ya ajenda mbalimbali za kikanisa ambazo zimepitishwa. Lakini mapatano katika huduma ya Mungu, yumkini wengine wako katika uinjilisti, wengine wako katika huduma ya maombi na maombezi, katika huduma ya ukombozi, huduma ya praise team wanapofanya huduma ya Mungu mahali hapa. Lakini pia na huduma mbalimbali ambapo wewe Mkristo uko nyumbani, wewe pamoja na familia yako, mapatano katika ile kazi ya Mungu mahali hapo na maombi nyumbani kwako. Bwana Yesu atusaidie kuelewa. Umoja huu unapimwa kwa nia moja. Nia moja. Paulo anasema katika Wakorinto wa kwanza 1:10 akisema mhitimu katika nia moja na shauri moja. Kuna hivi vitu kwa sababu kuna mtu anasema tuko pamoja lakini hana nia moja. Hana nia moja. Hana nia moja na wale ambao anasema niko nao pamoja. Yaani anakaa pamoja kanisani kwenye viti vya kanisa, anakuja katika nyumba ya ibada, lakini nia Nia, kile kitu cha ndani ya moyo hajaamua. Unasikia hapo anasema kuhitimu. Unajua kuhitimu, eh? Kuhitimu ni kuhitimisha kwamba kila ninachokifikiri hitimisho lake litakuwa katika nia moja. Bwana asifiwe sana. Yaani nia yako katika kufanya yale mambo ambayo umekuja kuyafanya kanisani, je, unahitimisha ya kwamba nina nia ya kwamba hili jambo tulimalize pamoja, au umalize kivyako vyako, au ufanye kivyako vyako? Bwana Yesu atusaidie kuelewa sana, haswa kwa wale ambao unasali pamoja nayo. Kumbuka mtu wa Mungu, mission ambayo Mungu ameiweka katika kanisa na utakatifu ni mission kubwa sana, na ni mission ngumu sana, ni mambo makubwa sana yenye vita vikubwa mno. Na shetani anajua ya kwamba mission hii haitoweza kufanikiwa ikiwa wale walioitwa katika mission hii hawatakuwa na umoja. Bwana Yesu atusaidie sana. Fungua kitabu cha Yohana mlango wa 17 mstari wa 20 mpaka wa 21. Yohana mlango wa 17 mstari wa 20 mpaka wa 21. Yohana 17 mstari wa 20 mpaka wa 21. Maandiko yanasema hivi. Yesu huyu alikuwa anaomba kabla hajaondoka duniani. Yesu alisema maneno haya akiwa anaomba. Akasema, wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoamini kwa sababu ya neno lao, wote wawe na umoja, kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. Turudie hayo maneno, ili ulimwengu, samahani, tuanzie, wote wawe na umoja, kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. Kuna mambo mawili hapa. Jambo la kwanza ni wote wawe na umoja, alafu jambo la pili wote wapate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kristo alikuwa anaomba umoja, na kama alikuwa anaomba umoja kabla hajaondoka, anawaombea umoja wanafunzi wake, anawaombea umoja mitume, lakini anawaombea umoja wale ambao watakuja baada ya wale mitume. Swali ni kwa nini anaombea umoja? Kwa nini? Maana yake alijua umoja unaweza usiwepo. Lakini sababu ya pili, alikuwa anajua wasipokuwa na umoja. Sasa ili eneo la pili analosema, anasema ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba kuna mambo ya kiimani yanahusiana na umoja. Kuna mambo ambayo watakatifu wanaposhikamana katika umoja, ile imani na lile neno ambalo wanalipeleka linakuwa na nguvu ya kugeuza ulimwengu upate kuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu aliombea huu umoja kwa sababu alijua shetani ataupiga. Ataupiga. Na atakapoupiga, kuna lile neno wanasemaga divide and conquer, yaani unagawanywa alafu shetani anashinda. Siku nyingine tulikuwa hapa tukajifunza habari ya maambatano, wale waliokuwepo katika mkesha. Tulijifunza habari ya maambatano. Nikazungumza habari ya mbinu za shetani ili kupiga umoja wetu na maambatano yetu, ili tusinie mamoja na kisha tushindwe kuugeuza ulimwengu. Sasa kama nilivyosema, iko mission Mungu ameiweka katika kanisa. Iko mission. Yaani ipo kazi, nayo ni ngumu. Na Yesu anapozungumza hapa anamaanisha kunahitajika umoja ili hiyo mission ipate kutimia. Bwana Yesu asifiwe.
Mchungaji anazungumzaga habari ya kwamba tunarudi kwenye injili ile ya kwanza, ile injili ya mitume, ile injili ambayo ukihubiri unafungwa, ukihubiri kweli unatafuta kuuawa. Sio injili ya kushangiliwa sana, sio injili ya kupewa pongezi sana, ni injili ya vita. Bwana Yesu atusaidie kuelewa sana. Na kati ya kitu ambacho kitakusaidia au kinalisaidia kanisa katika kupata nguvu ya kuendelea kuhubiri hiyo injili ni umoja. Ni umoja wa nia. Sasa tuendelee kidogo. Nasema umoja wa kanisa ni kitu kinachopaswa kilindwe. Sema kilindwe. Kilindwe. Fungua hapo hapo katika Yohana mlango wa 17 mstari wa 11 na wa 12. Utapata kunielewa tu taratibu. Yohana 17 mstari wa 11 na wa 12. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako. Yesu anaendelea kuomba. Anasema, Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Nilipokuwapo pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmojawapo wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Bwana asifiwe sana. Yesu anaomba akisema, alipokuwa ulimwenguni aliwalinda wanafunzi wake, aliwalinda watumishi wa Mungu, aliwalinda mitume kwa jina ambalo hilo ndio jina la Yesu Kristo. Lakini anaendelea anasema, sasa hivi anaondoka na anaomba ya kwamba hawa walindwe, umoja wao ulindwe. Anasema nilipokuwa nao mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa nikawatunza. Anasema tena, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa ili wawe na umoja. Sikiza, umoja wa kanisa ni kitu ambacho kinatakiwa kiwe protected, kinatakiwa kilindwe. Na kama kinatakiwa kilindwe, maana yake kuna mashambulio ili kiondolewe. Na mbinu za shetani ni kuondoa huo umoja. Sasa watu wengi wanapoona changamoto mbalimbali hawajui ya kwamba tunapaswa kulinda huo nini? Umoja. Ni kitu ambacho kinashindaniwa. Sasa twende katika mstari huu Wakorinto wa pili 13:11. Kuna watu hawajanielewa bado, watanielewa tu vizuri. Wakorinto wa pili 13:11. Wakorinto wa pili 13:11. Maandiko yanasema hivi: hatimaye ndugu, kwaherini, mtimilike, mfarijike, nieni mamoja, mkae katika amani, na Mungu wa upendo na wa amani atakuwa pamoja nanyi. Mungu wa upendo na amani atakuwa pamoja nanyi. Anasema kwaherini, mtimilike, mfarijike, nieni mamoja, mkae katika amani, na Mungu wa upendo na amani atakuwa pamoja nanyi. Anamaanisha nini anachosema hapa? Anasema hawa watakatifu watakapokuwa wamenia mamoja, watakapokuwa wamekaa kwa amani, Mungu atakuwa katikati yao. Mungu atafanya nini? Atakuwa katikati yao. Yesu Kristo alisema wanapokusanyika wawili watatu kwa ajili ya jina langu, mimi nipo katikati yao. Kwa hiyo umoja unapoondoka, usishangae na Mungu anakuwa hayupo. Na kama akiwepo, hajidhihirishi kwa viwango ambavyo vinahitajika. Bwana Yesu atusaidie sana. Asa shetani anapiga hilo eneo ili Mungu asiwe katikati ya watakatifu, asiwe msaada ili kufanya hii kazi na mission ambayo Mungu ametupa. Shetani anapiga kanisa, watu waanze kuwaza mambo yao, watu waanze kuwaza huduma zao, watu waanze kuwaza maombi yao binafsi, watu waanze kufanya vitu vyao binafsi.
Wanapopewa prayer point ya kuombea, wao waanze kujitenga na kufanya maombi yao binafsi, ili Mungu asijidhihirishe kwa viwango katikati yao. Shetani huondoa umoja kwa kuwarudisha watu mwilini. Shetani huondoa umoja kwa kuwarudisha watu wapi? Mwilini. Na wewe unapokosa umoja na wenzako katika kanisa, jipime namna hii. Unapokosa umoja na watu wenzako katika kanisa, ni ishara kwamba umerudi na kutazama mambo ya mwilini. Utanielewa. Wakorinto wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 3 na wa 4. Wakorinto wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 3 na wa 4. Wakorinto wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 3 na wa 4. Maandiko yanasema, kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi? Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu? Maana hapo mtu mmoja asemapo, mimi ni wa Paulo, na mwingine mimi ni wa Apolo, je, ninyi si wanadamu? Sasa nitachambua hilo neno kidogo. Anasema, kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Sasa anajuaje hawa watu ni wana tabia za mwilini? Anasema maana kwenu kuna husuda na fitina. Husuda ni kuoneana wivu kwa karama, kwa huduma. Kuona huduma ya mtu fulani amefanikiwa kuliko wewe, anapata sadaka kuliko wewe, mapepo yanatoka akiomba kuliko wewe, akishika maiki akihudumu unamwona kama amekuzidi wewe. Unaanza kupata ndani yako husuda. Ukamwona kwenye TikTok au Facebook au YouTube ana viewers nyingi, na wasema hapa, acha na mimi nikapate viewers kule. Huna nia ya kwenda mtandaoni kuokoa watu. Unataka kushindana na wewe useme hapa yumkini nipate sadaka. Kuna kipindi mimi nilitaka kufanya hicho kitu. Nikatayarisha channel yangu pale, nikatayarisha group pale, nikaanza kufanya. Nikaanza kufanya, nikaanza kufanya. Lakini ndani yangu Mungu akaniambia, huna nia ya watu kuokoka. Huna nia ya watu kuokoka. Wewe una nia, unahubiri kwa sababu nahubiri kweli. Si kwamba sikuwa nahubiri kweli. Nahubiri watu waache mapambo, nahubiri watu waache dhambi, nahubiri watu waache uzinzi, lakini Mungu aliniambia huna nia ya watu kuokoka. Ni kwa sababu umemuona fulani ana viewers wengi, ana subscribers wengi, ana followers wengi. Ukaona ya kwamba yumkini huku na mimi naweza nikaingia nipate sadaka huku. Bwana Yesu atusaidie sana. Nasema na mtu mmoja au wawili au watatu, kwa kadiri Roho anavyosema na wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu akanikataza. Sasa kukataza kwa Mungu ilianza kwa kukosa amani. Yaani nakosa amani. Sasa nasema, mbona hichi kitu ni chema jamani? Mbona ni kitu kizuri tu? Nikawa namuuliza Mungu. Sasa Mungu ndo akanionyesha hicho kitu. Akaniambia kwenye ndoto, akaniambia wewe unapanga watu wakutazame, sio watu waokoke. Nia yako ni mbovu. Nia yako sio watu wageuke. Kuna watu wanaanzisha ministry, wanafanya huduma, lakini sio watu waokoke. Kuna watu wanakuja kufanya huduma hapa, sio watu wakutane na Mungu. Ni ili wao waonekane, ni ili wapate sadaka, ni ili wapate nao waonekane kwenye mtandao ya kwamba na mimi nahubiri kule. Sasa shida inakuwa ni nini? Ni kwamba Mungu alinionyesha, na kuna siku niliongea na mchungaji kabisa, nikamwambia niliota ndoto fulani. Bwana tusaidie sana. Nikaota ndoto nina kikokota Kimeza fulani hivi. Natembea nacho hivi, natembea nacho, yani kafikiri nakimbia, yani kile kimeza kilikuwa kama na matendego yale manne yale. Sasa kile sijui ndoto zina mambo ya ajabu. Kwenye kile kimeza yale matendego yalikuwa kama na matairi, kwa hiyo kinaenda hivi, kinaenda. Japo hayaonekani matairi, lakini ndo kinatembea hivyo kwenye barabara. Kwa hiyo nimekishika kama mkokoteni hivi, naenda nacho kiki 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 kwenye barabara hivi. Sasa nikakutana na pastor njiani, pap, yani nampita hivi. Nampita, pastor akawa anasema, akasema vijana wengi kila anayekuja anafungua fungua magrupu yake. Kila anayekuja anataka kutengeneza kitu chake. Yaani ndo nampita hivyo. Hii ni ndoto, si kwamba ni pastor aliniambia hii. Hii ni ndoto. Anasema kila kijana anatengeneza grupu zake. Hapo siku iliyopita nilikuwa nimeshamwambia pastor, nikamwambia pastor, bwana, mimi naomba bwana nitengeneze bwana kidogo hapa na mimi nifundishe hapa kidogo. Nitengeneze grupu fulani hivi na mimi nifundishe neno la Mungu. Na pastor naye ananiambia haya, nenda. Hapo siku ya pili yake, yani nimemwambia hivyo, ameniambia sawa nenda. Hiyo siku inayofuata nikaota hiyo ndoto. Sasa nimeenda kile kimeza kinapita titi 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 titi. Nikajua nilikuwa napita kwenye mteremko fulani hivi. Sasa nikaona huo mteremko hapo mbele kuna bonge moja ya makorongo, yale mawe mawe yamejikusanya hivi. Natembea nacho kiki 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 hapa ndani ya moyo nikasema hivi hapo mbele si nitapinduka vibaya sana hapo mbele. Kwa hiyo ndani ya moyo nikajua kabisa naenda kupinduka. Na kweli Bwana, nikaenda kiki kiki kiki, kile kimeza kikapiga makorongo pale, puu, kikaruka hivi. Na mimi nikaruka hivyo. Yaani kimeza kikaenda huku na mimi nikaenda huku. Sasa nikaamka kwenye ile ndoto nikasema, ni nini tena hii? Bwana Yesu atusaidie kuelewa. Bwana Yesu atusaidie kuelewa. Nasema na mtu mmoja au wawili au watatu, kwa kadiri Roho Mtakatifu atakapokuwa anakupa hili neno. Sasa nilivyokaa hivyo nikapata shida, nikawa naomba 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 naomba, naendelea na ile group, lakini naomba nakosa amani. Siku moja nikampigia pastor nikamwambia, bwana pastor, bwana nimeota hivi na hivi na hivi na hivi, nimekosa amani kabisa. Ananiambia bwana, mimi sina shida na wewe uhubiri injili. Sina shida wewe ufundishe. Akanambia endelea kuomba, lakini mimi ndani naona kabisa nimwambie pastor kwamba bwana, haisemi sina amani kabisa ya hii kitu. Mimi bwana tena nikajijua, na maana Mungu alinifunulia na kunijulisha hivi. Sasa pastor naye alikuwa ameniita na nafanya naye kazi hapa. Nikajua kwa kadiri ambavyo nimeshikamana na kile kikundi, kuna mambo ya kanisa hapa sitaweza kuyafanya kwa viwango vinavyohitajika. Na ndio hasara moja hapo hiyo ya kupigwa hiyo vita ilipo hiyo vita ya umoja. Ni kwamba utakapokuwa umetengeneza kikitu pembeni, kuna namna ambavyo vitu vinavyotolewa kwenye madhabahu hutaweza kuvitii kama vinavyopaswa kutiiwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna namna utapewa prayer point utasema na mimi na za kwangu. Kuna namna utasema tufunge na utasema na mimi na mifungo yangu mingine. Kuna namna ambavyo badala ya wakusanya watu na kuambia waje katika ibada, utataka wakusanye mahali pengine. Sasa pasipo wewe kujua ni kwamba unapigwa vita ya umoja. Kwa sababu nilijiuliza, niliongea na watu fulani hapa, tulikuwa kwenye mkesha. Nilijiuliza, hivi wewe si unahubiri utakatifu? Ndio. Na si umekuja kanisani katika utakatifu? Ndio. Si una karama? Ndio. Kwani hiyo karama ulio nayo imezuiliwa hapa kanisani usiitumie? Hapana. Umekatazwa kuombea watu? Hapana. Umekatazwa kwenda kufanya uinjilisti? Hapana. Kwa nini unajitengenezea kikundi mbali? Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini unajitengenezea kikundi kingine? Na anaweza sema na nia nzuri tu. Unasema hicho kikundi kina jina tofauti na kanisa. Yaani kina kikundi tofauti na kanisa. Una nia gani? Utasema wewe kweli nataka kuhubiri injili. Kwani hapa umenyimwa kuhubiri injili? Je, hapa kanisani hatutafuti wainjilisti? Je, hapa kanisani hatuna speaker?
Na kati ya vitu ambavyo nimeona pastor anania, yani tena nilikuwa naongea na watumishi fulani nikamwambia unataka pastor atoe hela nyingi, wewe onyesha unahubiri injili. Atakuwa tayari kutoa hela zake nyingi sana ili uende ukahubiri injili. Lakini kwa nini unakimbia? Usichojua ni kwamba hivi kuna vita shetani anapiga ili tusishikamane wa ndugu. Bwana Yesu atusaidie. Kuna vita shetani anapiga kanisa ili tusiwe na umoja, kila mmoja afanye mambo yake. Shetani anapiga. Sasa anasema hapa, Paulo anasema kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia mwilini. Na anasema kwa nini? Anasema kuna husuda, kuna fitina. Anasema watu wanasema mimi ni wa Paulo, mimi ni wa Apolo. Yaani kuna watu walianza kujitenga kutokana na mtu. Akasema hizi ni tabia za mwilini. Hizi ni tabia za, sio tabia za rohoni, sio tabia zilizo katika Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtu mmoja nikawa naongea naye, anipigie simu, alikuwa ananiomba ushauri na nimwombee. Nikamuuliza, wewe mchungaji wako ni nani? Akaniambia mimi mchungaji wangu ni fulani. Unasali wapi? Akaniambia nasali kanisa fulani. Hilo kanisa anaposali, huyo mchungaji anapokwenda kusali kwake ni tofauti na huyu mchungaji ambaye anasema ni mchungaji wake. Okay. Nikamuuliza fungu la 10 kwa hiyo unatoa wapi? Akaniambia tena fungu la 10 analituma kwa mchungaji fulani mwingine. Nikasema kwa hiyo wewe ukiendaga pale kanisani hutoi fungu la 10 kwa huyo mchungaji, itakuwaje yule mchungaji akitoa maelekezo pale? Una nia moja naye kweli? Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana mchungaji siku moja akasema ya kwamba wewe kama unaenda kanisani alafu hapo kanisani unapoenda kusali unaona hauendani, si ndio? Hauendani. Yaani ukikaa unaanza kusema wale wana mawigi, wale sijui wamevaa mlegezo, wale wamevaa sijui nini, wamevaa suruale. Yaani una hukumu hukumu, huu mchungaji mbona hahubiri kweli, huu mchungaji mbona akemei dhambi? Yaani unapata shida. Akasema bora usalie nyumbani, tunarusha mtandaoni hapo. Kwa maana unaingia kanisani alafu wewe huna amani, hauna nia moja. Maana mchungaji gani atakayetoa hesabu yako? Kwa sababu wachungaji watatoa hesabu, si ndio? Watatoa hesabu ya kondoo zao. Wewe ni mchungaji gani atakayetoa hesabu wewe kwako sasa? Atatoa ni mchungaji Obedi, au atatoa mchungaji B, au atatoa mchungaji C? Bwana Yesu atusaidie sana. So nikamwambia nenda ukakae kwenye maombi uamue mchungaji utakayekuwa naye. Na uende ukajiambatanishe naye. Yaani ujiambatanishe naye useme mimi pastor ni wewe. Kama Mungu ataniambia tofauti nitahama. Na wale wanaohamaga saa nyingine wanasema kabisa, mimi mfano, mimi nilitoka katika madhehebu yale. Nilifika kabisa ofisini nikamwambia jamani, kuna mambo A, B, C, D na E ambayo mimi naona kwenye Biblia hayaendani na ninyi. Ninatamani kama mnaweza kuyaelewa mbadilike, lakini kama hamwezi mimi naondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakasema sisi hatuwezi kubadilisha mapokeo yetu. Na mimi nikamwambia mimi siwezi kubadilisha ukweli ninayojua katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikampigia simu mchungaji, nikamwambia mchungaji, huku tumeshindwana. Mchungaji akaniambia karibu mwanangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima uamue ya kwamba kama umekuja kushikamana hapa, lazima useme mimi ni wa hapa. Lakini ujue mtu wa Mungu, kuna wakati ambapo utakuwa, maana wewe unakuwa kama unalelewa, si ndivyo? Maanishi kwa sababu ukija katika familia, maana kanisa ni nini? Ni familia. Familia ina baba na watoto, si ndio? Familia ina baba na nini? Na watoto. Watoto hukua katika ile familia, na inafikia hatua ambayo baba anasema mwanangu, umekua. Na kwa sababu umekua, hautakula ugali wangu tena. Umekuwa mtu mzima wewe. Oa, nenda kajenge nyumba yako kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo kitu ipo katika kanisa. Unapokuja umeambatana na kanisa, maana yake unahitaji utumike ndani ya kanisa kama mtoto.
Najua mchungaji anasemaga tusimuite baba. Lakini ukiwa ndani ya kanisa unakuwa kama nani? Mtoto ambaye unapewa maelekezo. Na ukipewa maelekezo unatii, kama ambavyo ulivyokuwa na baba yako yule wa nyumbani. Anakuambia saa ya kurudi nyumbani ni saa 12, urudi nyumbani. Sio katokea saa 2. Ukisema baba, kwani na mimi sinafanya kazi? Na mimi simekuwa na miaka 18. Kama umekuwa na miaka 18, nenda katafute kwako. Ukiwa na kwako unaweza ukarudi saa 4 usiku. Hamna anayefanya nini? Anayekuuliza. Bwana asifiwe. Mtumishi ambaye umeitwa mahali hapa, mtu wa Mungu ambaye umeitwa mahali hapa, kama upo ndani ya kanisa, upo kama mtoto. Sasa bidii ya mtoto katika kutumika ndio humkuza na hukua na yule ambaye amepewa uongozi wa familia humuona huyu mtoto sasa amefanya nini? Amekomaa. Akamwambia, mwanangu sasa oa, nenda kakae kwenye nyumba yako. Uko wakati ambapo mtumishi wa Mungu uliyeko mahali hapa, ambapo utakuwa umekomaa, umekuwa na sasa unaweza ukaachiwa. Usianze kujitafutia vitu ambavyo bado wakati wake. Ndicho nilichokiona kwenye ndoto. Niliona kile kimeza kinapangaruka. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna wakati mmoja mchungaji tulikuwa tunafanya naye kazi. Kuna wengine najua ni walikuja hapa, mimi ni mgeni kwao, machoni mwao. Bwana asifiwe sana. Nimesema mimi nilikuwa nimepanga somo lingine kabisa. Sawa eh? Hili ni somo tu mimi nilikutana nalo usiku. Siku hizo nilikuwa nafanya kazi na nilikuwa hapa, nimekuja kwa mchungaji, nimekaa tuna hudumu. Mchungaji ikafika wakati ambapo akanituma. Akatuma ujumbe kwamba nataka uende Mwanza, alipo Pastor Benjamin. Sasa Bwana aliponiambia nikasita. Nikaanza bishana naye. Nikaanza bishana naye kwamba sasa itakuwaje? Itakuwa vipi? Yaani nikaanza kubishana sana. Pastor amenyooka sana huyu bwana. Akaniambia, bwana wewe kama umekataa kwenda huko basi wewe nenda unapotaka wewe kwenda. Akaniambia tu hivyo, wewe bwana kama umeshindwa hivyo, wewe nenda unapotaka nini? Kwenda. Ama urudi nyumbani kwenu ama uende unapotaka kwenda. Na mimi kweli nikasema haya bwana, sawa. Nikaondoka hapo. Tukamalizana, lakini tukapigiana simu tukamalizana, bwana pastor mimi naenda, sawa. Akaniambia wewe nenda. Pastor huyu hana moyo mbaya kabisa. Kuna wakati tulikuwa tunaongea na watumishi wa Mungu akasema pastor unatakiwa uelewe moyo wake uko vipi. Moyo wake unatamani kitu gani. Kuna vitu vingi vitakaa na wewe reli. Bwana asifiwe sana. Basi mimi nikasema bwana acha mimi niende bwana, sinaenda kufanya huduma. Nikatoka zangu nikaenda. Kaenda nikaingia mlimani kuomba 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 kuomba, na katikati ya maombi hayo na nikaumwa huko huko. Kaomba nikaomba nikaomba nikaomba. Pale ambapo nilitegemea nitakaa nikaona hapafai, nikaondoka nikaenda mkoa mwingine, nikapiga piga huduma nikaona haifai, nikarudi kibaruani. Nikapiga kibarua. Kibarua kile imepiga nikaona nacho hakifai. Nikampigia pastor, pastor bwana, mwana mpotevu. Mwana mpotevu alivyochukua urithi alienda akatawanya. Alafu akasema, akafikiri akasema hivi kule nyumbani hivi kwani nimepungukiwa nini? Nikamwambia pastor, da, mambo huku yako sio mambo. Na pastor ana moyo mzuri akasema bwana, wewe njoo bwana, hamna shida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika kipindi kile, afu hii ndoto sikumwambia pastor, nikaota nipo kama kwenye darasa hivi. Alafu kukawa na Aston Adam Mbaya yuko pale na pastor akawa amefika pale, alikuwa na mama mchungaji. Amefika pale, nikawa ninawaambia wale wanafunzi, nikawa naambia bwana, mimi ni kanisa takatifu la Mungu na mchungaji wangu ni Obedi Katunzi na huyu hapa ni Aston Mbaya, ni askofu naye natumika hapa. Pastor akawa amekuja pale akaniita nje, akaniambia bwana, Ile huduma iliyoko kule Mwanza inakuhitaji. Ile huduma inakuhitaji. Ina changamoto ambazo wewe unatakiwa uende. Hivyo sijamwambiaga pastor hiyo ndoto. Na kweli bwana, nimemaliza pale, akawa ametoka, alikuwa amekuja na mchungaji, akawa amemaliza pale kuniambia, basi akachukua, alikuwa amekuja na gari, akapanda gari, akaondoka. Alafu sasa kabla hajaondoka, na nimerudi hivi kama nimewasindikiza hivi, nimewaacha kwenye gari naondoka hivi, nikasikia ndani yangu inaniambia, ndani yangu ikaniambia mpe fungu la 10. Hiyo ikaniambia sauti. Nikarudi kwa pastor nikamwambia, hapana, kwenye ndoto sikurudi kwa pastor. Ikawa tu sauti inaniambia mpe fungu la 10. Basi nikaamka. Tangu siku hiyo uliko huko mkoani huko, nikampigia pastor nikaanza kumtumia fungu la 10. Bwana asifiwe sana. Ndio maana alisema fungu la 10 ni la Bwana. Kama hutaki, Mungu atakwambia kabisa toa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa baada ya hapo nikatafakari hiyo ndoto nikasema, lakini huko ndipo ambapo pastor alinituma na nikakataa. Lakini naangalia maisha ninayokwenda nayo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kukuambia kama Mungu ndo aliyekuita. Nilianza hili somo nikisema hili somo ni wale ambao waliitwa katika utakatifu, wakaja, Mungu akawasemesha akamwambia nendeni pale, si ndio? Maana yake wewe Mungu alikusudia uwe kwenye hii madhabahu. Kuna wale ambao hawajakusudiwa, hao sisemi nao. Mimi nazungumza na wale ambao walikusudiwa kuwepo mahali hapa. Sikiza, Mungu anakusudi na wewe kuwepo mahali hapa kwa kazi ya Injili. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakusudi tushikamane, tuweke nia moja pamoja na ule moyo ambao ameuweka katika kuhani. Otherwise nenda kwa kuhani mwingine ambaye unamuelewa. Kwani nilikuwa naongea siku moja nikasema, kwani kuna mtu pastor alimlazimisha kuja kanisani? Hakuna. Na kama ulilazimishwa, nafikiri hapana, sidhani. Vipi pastor anavyomjua? Hapana. Tena huyo ndio yule anakuambia yani kama huwezi wewe nenda. Alafu unabaki. Si ndio? Haukulazimishwa. Kwa kama umefika hapa, Mungu alikuleta hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kama sio pastor aliyokulazimisha, ukafika hapa, ukapigwa nyundo ambazo zinapigwa zinabomolewa kwenye hii madhabahu, na wewe ukasema hizi nyundo safi kabisa, yani mimi siwezi kukimbia. Unajua kuna wakati Yesu alihubiri mahubiri magumu, wakamwambia aise, ni nani anayeweza mahubiri kama haya? Mambo magumu kabisa, watu wakakimbia. Yesu akawageukia wale wanafunzi akamwambia, na nyinyi mnataka kuondoka? Akasema Bwana, sasa si tuende wapi? Bwana asifiwe. Kama na wewe ulipigwa nyundo ngumu namna hiyo, alafu haujui pa kwenda, unajua ni hapa hapa, basi wewe ulikusudiwa kwa ajili ya madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulikusudiwa hapa ili upone. Haleluya. Achana na kusikia sauti nyingi. Ni mavita ya shetani kukutenga na umoja wa kanisa. Ni vita vya shetani, wana wa Mungu. Watenda kazi, ni vita vya shetani ili tusiwe na umoja. Nilisema umoja unabidi ulindwe. Ufanye nini? Ulindwe. Ukilindwa manake kuna mapigano. Lazima upigane na yote ambaye anataka kutuondoa katika umoja. Nimesema hivyo, yani nasema na watu, narudia tena hii ili upate kulielewa hili somo vizuri. Yule ambaye unajua uliitwa hapa, maanake hichi ni chama kimoja. Bwana asifiwe. Hii ni chama kimoja cha waenda mbinguni. Sasa hichi chama lazima tuwe na umoja, maana ufalme utafitinika kama watu wakiwa wanatengana. Bwana asifiwe. Sasa kama umoja unalindwa, tusome Waefeso 4, Waefeso 4 1 mpaka 3. Waefeso 4 1 mpaka 3. Mimi sioni haya kuhubiri haya. Bwana asifiwe sana. Sioni haya kabisa, na mimi sijatumwa na mchungaji kuhubiri haya. Mimi nimesema nilikuwa nimepanga kichwa kingine kabisa, lakini ndo haya yakaja. Waefeso 4 1 mpaka 3, maandiko yanasema, kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, Mkichukuliana katika upendo. Tusome huo mstari wa 3 pamoja. Na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Anazungumza, anasema kujitahidi kuhifadhi. Manake kuna mapambano. Manake kanisa, maandiko yanazungumza kanisa ni kama ndoa, si ndio? Ni kama ndoa. Sema Bwana ni Yesu Kristo na sisi ni bibi harusi, si ndio? Kwa hiyo kanisa ni kama familia, si ndio? Wewe lazima upambane na mtu yoyote ambaye anataka kukuharibia familia yako, si ndio? Wewe atatokea mtu ambaye anataka kukuondoa kwenye eti wale wameoa na wameolewa. Yaani mtu anayetaka kukuondoa anakuletea maneno ya hovyo juu ya mme wako, anakuletea maneno ya hovyo juu ya mke wako. Utakubali? Si lazima upambane. Nasema haiwezekani. Na kama vipi nitaenda kumuuliza haya maneno ambayo ninaambiwa juu ya mme wangu, juu ya mke wangu, ya kwamba ni kweli ama si kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima upambane, uhakikishe kwamba hakuna mchawi, hakuna mganga, hakuna mwanadamu ambaye atawatenga katika ndoa, si ndivyo? Hivyo hivyo katika kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tupambane na yoyote ambaye anataka kututenganisha, kama Mungu alikuleta hapa. Bwana asifiwe. Kama nini? Mungu alikuleta hapa. Nimesema anazungumza na watu hao. Haleluya. Usikubali mtu yoyote wala wazo lolote lalotaka kututenganisha. Usilikubali. Ndio maana unashangaa unaenda kwenye masengenyo. Ukikaa sehemu ambayo watu wanamsengenya mchungaji au wanasengenya watakatifu na wewe ukaunga mkono, angalia nia yako ni gani. Kuna shida kwenye nia. Nia yako haijaambatana kanisani. Siku moja tulikuwa kwenye mkesha, nilizungumza hicho kitu tena. Nikasema ya kwamba kuna ajenda za kanisa za maombi, alafu wewe, yani prayer point zimetolewa lakini huziombei. Yaani huziombei. Hapo sasa nagusa wote. Yaani huziombei. Umefunga, si ndio? Umefunga Jumatano, umefunga Ijumaa, lakini mpaka unafika jioni hujaziombea. Umepigwa vita ya maambatano na umoja. Kimwili na kimaneno unasema nia ya moyo haipo. Okay, hujui hizo prayer point lakini huzitafuti. Hata kumpigia katibu au mchungaji kusema hizo prayer point ziko wapi? Na ulijua na umefunga kwa sababu huo mfungo hukufunga wewe, si ndio? Hukusema mimi nafunga Jumatano, haukusema mimi nafunga Ijumaa. Huku wewe umeamua wewe. Ilikuwa ni kanisa limesema, lakini ukafika jioni zile prayer point huzijui. Umepigwa vita ya kimambatano. Huna nia moja. Ucheke, unaweza ukajitetea unavyoweza jitetea. Lakini kivipi sasa ulifungia nini? Utajiuliza ulifungia nini? Kile ulichofungia ukijui. Au utasema niliomba, lakini yale maombi ambayo tulipatana kuomba hukuyaomba. Utajiuliza, umepigwa vita ya kimambatano. Mungu atuponye kanisa. Mungu aliponye ili kanisa kwa jina la Yesu. Mungu aliponye ili kanisa kwa jina la Yesu. Na akuponye wewe pia. Bwana Yesu atusaidie. Twende niweze kumaliza. Umoja katika kanisa humruhusu Mungu kuleta anointing, upako mkubwa sana katika kanisa. Zaburi 133, hapa nikimbie kidogo kutokana na muda wetu. Zaburi ya 133. Zaburi maarufu sana tunaijua. Zaburi ya 133 mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi ya 133 mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi ya 133 mstari wa kwanza na pili. Maandiko yanasema, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu akae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake. Bwana asifiwe. Anasema ni vizuri tena inapendeza ndugu wakae pamoja, lakini si tu wakae pamoja, wakae kwa fanya nini? Kwa umoja. Anasema ni kama mafuta. Mafuta yanazungumza mambo ya anointing, Yanazungumza mambo ya upako, kutengwa kwa ajili ya kufanya kusudi la Mungu. Kwa makuhani, wafalme walikuwa wakipakwa mafuta, wanatengwa ili Roho Mtakatifu awe juu yao, waende wakafanye kazi ya Mungu kwa nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kanisa tunapokuwa tumeshikamana pamoja, kuna viwango vya huduma ambavyo vinatokea ambavyo hutakaa uvione ukikaa mwenyewe. Bwana asifiwe. Wale wanaofanya huduma wenyewe mtandaoni wanajua ya kwamba huwezi kufanya huduma mtandaoni ukailinganisha na hapa. Tena nilikuwa naongea na mtumishi mmoja nikamwambia, angalia sana haya mambo ya teknolojia. Unafanya huduma mtandaoni lakini mnakutana mtandaoni. Siku intaneti imekata basi hamna ibada. Nikamwambia mtumishi wa Mungu, nikwambie kitu. Hakikisha kwamba kile ambacho unataka kukiunganisha kule kipo pia physical. Yaani kile unachotaka kukirusha, si ndio? Ulifanya pia huduma physical. Yaani kuwe na connection kati ya kanisa physical na online church. Bwana asifiwe. Lakini chunga sana kanisa liko tu purely online. Nazungumzia umefanya kama huduma ambao wewe unawalewa huko. Sawa sawa eh? Maanake siku mpinga Kristo ameingia, amelazimisha bila chapa uingie kwenye internet, kanisa limekufa hivyo. Nikamwambia lazima kuwe na connection kati ya physical church na online church. Bwana asifiwe sana. Lazima connection ya huduma yako iliyo katika online na huduma katika physical. Lazima uwe na kituo. Huwezi kuwa na kituo nyumbani. Tunasema ndo kituo nyumbani. Kwa watu wakitaka kuja kufanyiwa maombezi wanakuja nyumbani kwako. Lazima uweke hiyo connection. Kuna wakati nikawa nafikiria hapa, sikumshirikisha mchungaji wangu, nikawa nafikiria nikasema kuna watu ambao wana huduma za maombi na maombezi. Tunahitaji sana watumishi wa Mungu waje katika maombi na maombezi. Wako watu wengi wanahitaji kufunguliwa kanisani hapa. Wako watu wengi wanaohitaji kufunguliwa katika huko online, huko watu wanaotufuatilia. Wako watu wengi. Lakini hawa watumishi kwa nini wasiende kwa pastor na kumwambia pastor, nasikia karama ya kufungua watu. Nasikia. Hebu tutengeneze kipindi. Naomba msaada yumkini nipate kipindi katika channel labda hapo kanisani, au sio kipindi, niwe hapo kanisani, halafu tuweke tangazo mtandaoni, si ndio? Wote wanaotaka kufunguliwa, wana magonjwa, wana shida waje. Nilikuwa nawaza hiyo kitu, sikumwambia pastor. Nikamwambia kwa nini usimfuate pastor na kumwambia mimi na hiyo kiu, nina hiyo kiu. Sasa nitakuwa mahali hapa, alafu wote wale tuwatangazie hapa kuwe kituo cha maombi na maombezi. Yaani hapa 24/7. Yaani iwe ni wodi, yani wodi fulani hivi. Ukija huku tu tumepata chumba fulani pale, yani ni watu wanafunguliwa tu. Na wapo watendakazi wako wengi sana. Wako watumishi wengi sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Na nikasema kwamba kama upo maanake ni mtoto mpaka utakapokuwa na ukapata. Na mchungaji akawa anashirikisha sema kuna huduma nyingi, kuna sehemu nyingi tunaitwa. Si ndio jamani? Hata wanaopita mtandaoni wanaangalia wanasema kuna sehemu nyingi watu wanasema jamani pastor tutumie mtumishi huku. Lakini nikawa naangalia mbona tuna watumishi wengi kanisani hapa? Nikawa najiuliza siku moja nikawa naongea na mtumishi wa Mungu mmoja. Nikamwambia mbona watumishi wako wengi? Nikagundua kwamba pastor haoni mtu ambaye anaambatana naye. Haoni. Akitazama haoni, anaona kila mmoja ana nia yake. Lakini huduma inahitajika. Sasa nasema, kwani pastor anataka kubania hawa watu wasiende kwenye huduma? Hapana, huduma ziko nyingi. Lakini yeye anasema nani anayeambatana na mimi? Nani ni mtume? Katika kitabu cha Wafilipi, sikumbuki ule mstari. Oh, Wafilipi ngapi? Ni 2 kama sikosei. Bwana nisaidie. Bwana nisaidie. Paulo alikuwa Wafilipi 2:19 mpaka 20. Maandiko yanasema Wafilipi 2:19 mpaka 20 anasema, walakini natumaini katika Bwana Yesu kumtuma Timotheo afike kwenu karibu, nifarijiwe na mimi nikiijua hali yenu. Maana sina mtu mwingine mwenye nia moja nami atakayeiangalia hali yenu kweli kweli.
Maana wote wanatafuta vyao wenyewe, sivyo vya Kristo Yesu. Paulo alikuwa na watu wengi, akiangalia nani amtume kwenye hilo kanisa, anamwona Timotheo tu. Na anasema sasa, napotaka hivyo, anasema hamna mwenye nia moja nami, wote wana nia zao wenyewe. Kwa hiyo akasema Timotheo aende, lakini Paulo tena ukisoma sehemu nyingine anasema fanyeni haraka mumrudishe, sababu sina mwingine. Wamekimbia wote. Sehemu nyingine anasema Dema alifuata ulimwengu, alipenda ulimwengu huu akakimbia, akaniacha. Saa nyingine haya mambo utaelewa labda paka wewe uwe mchungaji, au kama sio mchungaji wewe ni kiongozi kwenye kampuni au ni kiongozi kwenye familia, alafu uone mke wako hana nia moja na wewe au watoto wako hawana nia moja na wewe, unawaambia waende shambani, wanasema mimi bwana, mimi baba, mimi bwana, mimi niko busy na kazi zangu bwana. Mke unamwambia hebu twende hivi leo, twende sehemu fulani. Ah baba, mimi na kazi zangu nyingi sana. Ni bosi kwenye kampuni, umeajiri pale watu wamekaa wanategemea kula kwako, lakini unawaambia hapo, wanakuambia bwana, mimi na kibarua kingine. Yumkini utaelewa. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo wanasema mkuki kwa nguruwe ni mtamu, kwa binadamu ni mchungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna huduma kubwa. Nilisema moja ya sababu shetani kupiga umoja ni kwa sababu mission iliyo katika kanisa haiwezi kufanikiwa kwa viwango kama hakuna umoja. Kwa hiyo tungekuwa tumefungua makanisa sehemu mbalimbali, lakini hao watendakazi kila mmoja anatafuta huduma ya kwake. Anahubiri utakatifu, kwa nini asiende huko pia akahubiri utakatifu? Lakini kiongozi aliyekabidhiwa hiyo mission, kiongozi ambayo wewe umeletwa hapa ili upate mafunzo na kulelewa kwake, hujaambatana naye, kwa hiyo hawezi kukutuma. Bwana Yesu atuponye. Bwana aliponye kanisa. Bwana aliponye kanisa. Wa Mambo ya Nyakati, namalizia, bado karatasi moja tu. Namalizia. Mambo ya Nyakati wa pili mlango wa 5. Nyakati wa pili mlango wa 5 mstari wa 13 mpaka wa 14. Nyakati wa pili mlango wa 5. Nimesema tena, sio pastor aliyenituma. Mimi nilikuwa na kichwa kingine tena. Kuna watu wanafikiri, "Hii pastor amemwambia nini akahubiri pale? Ampambe nini pastor?" Hapana. Sijaja kupamba hapa. Tena mimi najua kabisa, yani sijaja kupamba pastor. Bwana asifiwe sana. Mimi nakuja kusema kile ambacho Bwana alinipa leo. Mambo ya Nyakati wa pili mlango wa 13 na wa 14. Nyakati wa pili mlango wa 5 mstari wa 13 na wa 14. Maandiko yanasema, hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakisikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Sikia anachosema. Ndipo nyumba ikajawa na wingu, naam nyumba ya Bwana, hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Hapa nazungumzia viwango vya utukufu tunaposhikamana. Hawa anasema ni walikuwa ni waimbaji. Huduma kwenye kanisa, Mungu ameachia mitume, ameachia manabii, ameachia wainjilisti, ameachia walimu katika hili kanisa. Wako hapa. Wako hapa. Lakini kuna utukufu hatuuoni hata katika ibada, kwa sababu una nia tofauti. Haujaambatana na hii madhabahu. Bwana asifiwe. Haujaambatana na hii madhabahu. Lakini ungeambatana, unakuja kanisani unasema nataka Mungu aonekane. Kuna viwango vya utukufu. Walioenda kwenye mikutano Injili wanajua. Kwa sababu mikutano Injili naonaga pale ndio karama zote na huduma zote zinabidi zishikamane hivi. Maana pale tumeshika mission moja. Tumeshika mission moja. Pale utashangaa kuna vitu vinatendeka wewe mwenyewe hujawahi ona. Wewe mwenyewe unashangaa. Mimi nilikuwa kwenye huduma moja tunafanya mkutano wa Injili sehemu fulani.
Mimi nikasimama kwenye madhabahu kama hivi, nilikuwa ninaomba, ninaona watu wanaanguka, watu wanaanguka, watu wanaanguka. Yaani nikasema yani hilo siku hiyo wingu lilikuwa limeshuka, ni kwa sababu tulikuwa na nikajua kulikuwa na watu wanaomba kwenye chumba fulani, tulikuwa tumeweka wazamiaji wa maombi wanaomba pale. Na wakati ninaomba ninaona watu wanaanguka, wanaanguka, ndani yangu Mungu alikuwa ananiambia wewe, wewe, wewe usije ukajitamba, sio wewe unaoangusha hawa watu. Si unajua unafanya huduma unakoroma pale, kwa jina la Yesu toka. Unaona watu wanaanguka hivi unasema yani mi fire. Yani mi fire. Ndani yangu Mungu akawa ananiambia sikiliza, sio wewe, ni umoja ulionao na wale kule wanaoomba kule. Sababu nilikuwa nawaangalia hivi, ilikuwa ni chumba fulani hivi, nilikuwa nawaangalia hivi. Anasema nyie, wewe ni wewe. Ni tena Mungu alikuwa ananiambia kabisa, wewe ni kama funnel. Unajua ile funnel ile inayokusanyaga maji ile inaweka kwenye chupa. Anasema wewe ni kama funnel. Kwa hiyo wewe tu ni kama funnel ambayo umepokea vitu, kinywa chako kinatema tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuliona utukufu wa ajabu sana. Lakini Mungu alinifundisha pale ilikuwa ni kwa sababu ya umoja, si kwa sababu mimi nilikuwa na anointing kubwa. Lakini anointing iliyotokea ni kutokana na unity tuliyokuwa nayo katika kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Piga makofi kwa Yesu kama unanielewa. Haleluya! Haleluya! Haleluya sana. Bwana asifiwe sana. Nimalize pointi ya mwisho, maana ubiri tukipewa hatumalizi. Saburi na faraja anazozitoa Mungu kwa kanisa kupitia umoja. Saburi na faraja anazozitoa Mungu kwa kanisa kupitia umoja. Warumi 15 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Saburi na faraja anazozitoa. Saburi, nitafafanua nini maana ya saburi. Kama uelewi sana, weka tu kwenye mabano uvumilivu. Na faraja anazozitoa Mungu kwa kanisa kupitia umoja. Warumi 15 1 mpaka 4. Kitabu cha Warumi mlango wa 15 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Warumi 15, Warumi 15 mstari wa kwanza mpaka wa 4, wa 5. Anasema, basi imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu wao wasio na nguvu, wala haitupasi kujipendeza wenyewe. Kila mtu miongoni mwenu na ampendeze jirani yake, apate wema akajengwe. Kila mtu miongoni mwenu na ampendeze jirani yake, apate wema akafanye nini? Akajengwe. Kwa maana Kristo naye hakujipendeza mwenyewe, bali kama ilivyoandikwa, malaumu yao waliokulaumu wewe yalinipata mimi. Kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Mstari wa 5 ndio natutaka kugonga. Na Mungu mwenye saburi na faraja awajalie kunia mamoja ninyi kwa ninyi kwa mfano wa Kristo Yesu. Amen. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu, katika vita hii ambayo ni kubwa, kuna wakati pastor anasema, anakaa anapata shida, anasema ni sasa nimueleze nani? Nimueleze nani hizi tabu unazopitia? Au mwinjilisti, tulikuwa tunaongea na mwinjilisti Alan kule, unapitia vita mbalimbali, unasema sasa nimueleze nani anayenielewa? Nikawa naongea pia na mtumishi wa Mungu, yuko hapa, sitakumtaja jina. Akawa ananiambia siku moja tukawa tunaongea, nikamwambia mbona uwai nyumbani? Akaniambia sasa mimi ni wai nyumbani. Yani mimi kule nyumbani sina rafiki. Yani kwanza injili hii ya utakatifu imetutenga yani na watu wote. Yani familia hainielewi. Kule kazini nikikaa, yani wananiona mimi mshamba, sijui kutafuta hela za chap chap. Walioshika, nimesema ili somo ni wale walioitwa kwenye utakatifu vizuri. Yule anayeishi kwenye utakatifu vizuri atajiona yuko kama mwenyewe kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani utakaa kazini hivi, yani unasema, yani kwa sababu ukikaa kwenye utakatifu vizuri kama pastor anavyosema, yani ukimkuta mtu katika uovu yani utamwambia, na watu ambao hawaisikii sauti ya Mungu watakuona wewe adui. Sasa watashangaa wanakaa mbali na wewe, si ndio? Kwa sababu mtu aliyeokoka automatic, watu wa dunia automatic tu ni watu wawili tofauti, huwezi kaa nao.
Hata kama ukajipendekeza kama unataka kuingia hivi, lakini kama Kristo hayuko ndani yako, ule moto huwezi kuishi naye vizuri. Yani utamwambia aisee, hiyo nguo sio sawa sawa bwana. Aisee, hizo nywele. Ataona huyu jamaa, yani huyu jamaa hajekti mtakatifu sana yani. Yani huyu jamaa anajiona ameokoka sana huyo. Kwa hiyo utajikuta, yani utajikuta tu yani unapata shida. Sasa ndugu zangu, faraja ya sisi watakatifu inapatikana katika umoja. Bwana asifiwe. Umoja uliobebana na upendo, kwa sababu umoja huu hauwezi kuupata kama hauna upendo pia. Furaha yetu ipo katika kukaa na mtakatifu mwenzako. Tunajuana sisi watumishi wa Mungu tukikutanaga. Yaani unafurahi. Akikwambia sisi tumepiga injili huko na yaani unafurahia. Unaona hapa tunaenda pamoja, tunazungumza lugha moja. Huyo ndo unaweza ukashare naye. Wengine hawakuelewi. Wengine hawakuelewi taabu unazopitia, vita unavyopitia. Nazungumza, naendelea kusema, nazungumza na wale ambao wameamua kuokoka kweli kweli na kushika utakatifu. Huko duniani wewe yani hampatani na watu, patani na ukoo, saa nyingine familia, yani upatani, umetoka kwenye dhehebu. Mimi kule nilipotoka yani wanasema yani Walter amepotea kabisa. Yani tena wananisikitikia, wanaonea huruma. Wananipigia simu wananiambia surudi. Kwa hiyo hamwendi. Sasa faraja yangu na furaha yangu nikae na mtakatifu mwenzangu, Tukae tuongee, tunie yale mamoja, tuseme aha, lako langu, langu lako, tunashirikiana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hiyo ni faraja. Alafu sasa nataka nizungumzie sehemu inaitwa saburi. Saburi ni neno ambalo wengi hawatakuwa wanalijua, yumkini wamelisoma kwenye Biblia. Saburi ni uvumilivu ambao wanao wateule na watakatifu hapa duniani wakati wanapitia tabu na mateso kwa sababu ya kushika utakatifu, wakiwa na tumaini juu ya mbingu wanayoiendea. Bwana asifiwe. Nitarudia tena, saburi ni uvumilivu ambao watakatifu tunao tunapopitia kwenye tabu na shida na vita, tukiwa hapa duniani, tukiwa na tumaini la kule tunapokwenda. Bwana asifiwe sana. Hatukati tamaa. Sasa sikiliza, umoja wetu unatupa kuvumiliana na kuvumilia shida. Amen. Mtu akiwa na shida hii unaweza ukamsaidia kwa sababu unajua sasa huyu tuko pamoja naye. Kwa hiyo ile tunaposhikamana, zile tabu zinazopigwa huku na huku hatuziangalii tena. Bwana Yesu asifiwe. Wakisema, unafikiri mchungaji angekuwa anasemwa mtandaoni au yule anayehubiri kama wakina pastor hapa Kagoro, labda wanahubiri huko mtandaoni, alafu vita vikitokea wakija huku ndani tena wanapigwa vita. Sasa wewe unaona raha wapi? Huoni raha popote. Lakini unasema hivi, acha nipigwe huko, nikirudi ndani huko napata faraja, napata raha. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu ambao ninatembea pamoja nao. Bwana asifiwe. Hivi unajua kuna Waislamu ambao wanaogopa kuokoka kwa sababu wanajua, wanawaza hivi sasa nikiokoka hapa nitatengwa na familia. Kwa wanasema hapana, mimi nitaendelea endelea kwa sababu watanitenga. Lakini wewe fikiria kanisa lingekuwa na umoja kwamba wewe wamekukimbiza, njoo. Wewe ni familia yetu, tutatembea na wewe, utainuka pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fikiria kanisa ambavyo lilivyokuwa kubwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusimame tupate kuomba. Watu wa vyombo wanaweza wakawaka nyimbo ya kuabudu kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka utafakari juu ya hili jambo kwa makini sana. Shetani anataka kutuvuruga. Sawa? Shetani anataka kutufanya nini? Kutuvuruga. Nataka leo tumwambie shetani ameshindwa. Amina. Wewe sijui ni wapi ambapo Mungu amesema na wewe, popote pale. Tunataka tumwambie shetani kwamba tumekugundua. Tumegundua mbinu zako. Na hapa hauwezi. Hili kanisa lazima liwe na umoja. Yale makusudio na mission ambayo Bwana ameweka kwa kuhani, ameweka katika madhabahu hii. Kama wewe ni hapa, kama wewe ni hapa, lazima uyabebe. Bwana asifiwe. Tutajiweka wakfu tena leo na kujitakasa kwa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Tunatamani tumwendee Mungu tumwambie neno. Karibu waimbaji, tupate wimbo. Tupate wimbo mmoja mzuri. Huku ukiwa unatafakari hili jambo. Ukiwa unatafakari hili jambo namna shetani alivyotupiga. Na sasa tuseme ya kwamba hayo mapigano yameshindwa. Tafakari jinsi ambavyo unajitenga mbali. Mapatano hakuna kwenye kanisa. Tumlilie Bwana, tumwambie Bwana ya kwamba hapa tutashikamana. Twende mbele za Bwana. Twende mbele za Bwana. Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu.
Bwana ni wewe tu,
Oh Yesu. Hili ni kanisa lako.
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Yesu, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Wewe tu Bwana, ni wewe tu,
ni wewe Bwana,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
wewe Bwana, ni wewe Bwana,
wewe tu Bwana, ni wewe tu,
wewe Bwana,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
msaada wetu Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
twakutegemea wewe Bwana, twakutumaini wewe Bwana, twakuita wewe Bwana.
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
Oh, ni wewe, oh, ni wewe Bwana, ni wewe
tu Bwana, ni wewe tu,
kimbilio letu Bwana,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
Mungu wa mbinguni ni wewe, msaada wetu ni wewe, mwamba ulio imara ni wewe,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
Asante. Ni wewe tu, ni wewe tu. Asante Yesu, asante, asante.
Oh.
Hebu nyoosha mikono yako mbele za Bwana. Tamka maneno haya, sema: Bwana Yesu, tunakuja kwako, na mimi ninakuja kwako, ninaomba toba. Sehemu yoyote ambapo nimekukosea, pale ambapo mipango ya kanisa iliyotoka kwenye madhabahu sikuiweza kuitimiza, tulipatana kufunga, kuomba, ya kuombea, lakini sikuomba kwa viwango hivyo, sikufunga kama nilivyopatana, sikuenenda kama nilivyopatana. Bwana Yesu, nisamehe, nitakase. Sikia, sikia.
Mtu mmoja tulikuwa tumepatana maombi hapa kanisani, akawa yupo kwenye maombi yake. Tulikuwa na maombi ya asubuhi hapa, kama maombi ambayo mchungaji alisema habari ya maombi ya asubuhi na jioni nyumbani. Hiyo siku akalala, tulimuita akalala. Alivyolala, Mungu akamtokea huko kwenye usingizi akamwambia, we haufai, haunifai kabisa. Ndivyo Mungu alivyomwambia huyo mtu. Alimwambia haunifai kabisa. Sikiliza, yale ambayo yamepatanwa katika madhabahu hii na eneo hili, ikiwa umeitwa mahali hapa, usipoyafanya, yani unamkorofisha Mungu na unazuia matokeo ya hayo mambo yasitokee kwako. Lakini pia ujue shetani atatumia hiyo eneo ambalo wewe umesogea kinyume na mapatano ili kudumisha, kulidhoofisha kanisa. Ona kwa jicho hilo, ona kwa jicho hilo, ona kwa jicho hilo. Sema, ee Bwana unirehemu, nilipowaza ya kwangu sikuwa na umoja. Nilisema kwa maneno, lakini matendo hayakuonyesha nia. Matendo hayakuonyesha nia. Nikaenenda kwenye njia zangu. Lakini Bwana, je, hayasemayo mchungaji, hayasemayo wewe, je, ni mabaya kwangu? Je, ni mabaya kwangu? Bwana, najiuliza, je, kinachosemwa na kuhani ulioniweka mimi nikae chini yake, je, ni kwa ajili ya kunipoteza? Najiuliza mwenyewe. Lakini Bwana, la hasha, maana uliniita kwa kusudi ili niweze kufika mbinguni. Bwana, nisamehe pale ambapo lile kusudi uliloliweka kwa kuhani, uliloliweka kwa madhabahu, sikulitimiza. Oh, sikuona wema ambao ulikuwa umefichika katika hilo kusudi. Bwana, nisaidie niweze kuona ule wema, lile kusudi uliloliweka ndani ya kuhani, ndani ya madhabahu. Hata mimi ukaniita nije kwenye mission hii, nije kwenye kazi hii, nije kwenye kanisa hili. Maana hata kama uokovu ni mgumu, lakini umeniita hapa. Bwana, najiweka wakfu, najiweka wakfu tena. Ikiwa Bwana umeniita mahali hapa, umeniita mahali hapa. Oh, wewe kama unajua umeitwa mahali hapa, nenda mbele za Bwana. Nenda mbele za Bwana, jiweke wakfu tena na madhabahu. Jiweke wakfu, jiweke wakfu. Jitenge mbali na mawazo yako. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Ninasema na wale ambao wanajua wameitwa mahali hapa. Nenda mbele za Bwana, kanisa omba. Mwambie Bwana, nakuja mbele zako. Najiweka wakfu na kusudi la Mungu ulilonikusanyisha mahali hapa. Bwana, najitoa sadaka tena. Mwambie Bwana, unajitoa sadaka. Mwili wako, akili zako, mawazo yako, nafsi yako, uweza wako, pesa zako, kila kitu ulicho nacho, ili kutumika kwenye kusudi na mission ambayo Mungu ameweka mahali hapa. Bwana, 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 Bwana. Yesu, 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 Yesu. Oh, shetani anapiga vita kwenye kanisa ili tusambaratike, lakini leo Bwana ninakataa. Shetani, una nafasi hiyo kwenye kanisa hili. Una nafasi juu ya Wakristo, una nafasi, una nafasi juu ya watenda kazi. Bwana, saidia watoto wako Bwana, wapate ili somo likaingie ndani. Oh, badilisha akili zetu Mungu, ili tukatumikie kusudi moja. Oh, wito mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Bwana, tunasoma sana ya kwamba ni ubatizo mmoja na mwili mmoja, lakini wakati mwingine Bwana, nia yetu imekwenda kinyume na wito uliotuitia mahali hapa. Wewe jiweke wakfu, omba mbele za Bwana, jiweke wakfu upya.
Yaani jiweke upya tena, jikabidhi juu ya kusudi. Unajua ulitiwa pa kusudi fulani. Mwambie Bwana, naomba tena lile kusudi niliangalie, nisiangalie tabia za mwilini. Ondoa husuda ndani yangu, ondoa majivuno ndani yangu, ondoa nia tofauti na kusudi lilonitia mahali hapa. Oh, mwombe Bwana upatanisho, mwombe Bwana kupatana na madhabahu, mwombe Bwana kupatana na madhabahu, mwombe Bwana kupatana na kusudi la Mungu uloitiwa katika utakatifu. Oh, mwombe Bwana kukutanisha tena na mission ya utakatifu, mission ya kwenda mbinguni. Oh, mwambie Bwana, jikabidhi kwa Bwana. Mwambie Bwana akufundishe utii. Ondoa kiburi, ondoa majivuno. Umelalamika mahubiri ni magumu, umelalamika kwamba umelalamika sana ya kwamba ati mchungaji ana hekima, lakini kumbe uliambiwa ili utubu au kuambiwa ili waibishwe. Uliambiwa ili utengeneze na Bwana, ili ufike mbinguni. Laiti ungelisikia hilo neno. Oh, mwambie Bwana akusamehe pale uliponungunika. Mwambie Bwana aondoe manunguniko. Kanisa, ondoa manunguniko juu ya kazi ya Bwana. Wewe ondoa manunguniko. Kwa nini wana wa Mungu mnanungunika? Kwa nini mnanungunika? Akati yale yanayotoka hapa ni ili kukuletea wewe uzima, ni ili wewe kukuletea uzima. Mwambie Bwana, ondoa manunguniko ndani yangu. Mwambie Bwana akusamehe. Umenungunikia kazi ya Mungu, umenungunikia huduma ya Mungu, umenungunikia madhabahu, umemnungunikia kuhani. Wacha manunguniko. Ulitamani yumkini msaada, ulitamani yumkini pesa, ulitamani yumkini vihubiriwa kwa namna fulani, ukaanza nungunika. Mwambie Bwana akurehemu wewe. Kwa nini kumnungunikia kuhani wa Bwana? Oh, Haruni na Miriamu walimnungunikia Musa. Bwana akakasirika, Bwana akakasirika, akashuka akampiga ukoma Miriamu. Tazama, yumkini unatembelea ukoma. Mwambie Bwana akutakase wewe, ili wa ukoma usitembee na wewe. Mwambie Bwana akutakase. Bwana, takasa kanisa lako, tuondolee ukoma wa kihuduma. Yumkini wakati mwingine huduma yako haifiki. Wewe mtumishi wa Mungu, huduma yako haiendi viwango kwa sababu yumkini umedumaa kwa sababu ya hujapatana na mission ya madhabahu. Mwambie Bwana akurehemu, akutengeneze tena, akurekebishe tena, akuondolee tena, ile laana iondoke juu yako. Bwana, tuondolee laana. Mungu wa madhabahu hii, Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa Biblia, Mungu uliyetuita hapa tukakimbia huko na huko tulipokuwa. Bwana, tutakase, nitakase mimi Walter, takasa watoto wako, tutakase sote Bwana. Tunaombea umoja, tunaombea umoja, tunaombea umoja, ombea umoja, ombea umoja, ombea moja, ombea umoja. Oh, jiungamanishe, jiungamanishe. Bwana, tupe umoja, tunie mamoja, nia yetu ile iwe moja, nia ya kwenda mbinguni, mission uliyoweka katika madhabahu hii Mungu, tuinie hiyo hiyo. Mungu, fanya kanisa hili liwe la umoja, kanisa hili liwe na umoja. Wako wapi wa mama wanaomba? Wewe lia kwa Bwana, wewe lia kwa Bwana, lia kwa moja kwa Bwana juu ya umoja wa kanisa. Oh, bila umoja kanisa halifiki mbali, haliendi mbali. Wako wapi wa mama ombolezao? Bwana, tupe umoja, tupe tunie mamoja. Ondoa binafsi, ondoa usuda, ondoa kujivuna, ondoa kutafuta mapenzi yetu wenyewe, mambo ya mwilini, tabia za mwilini, ondoa katikati ya watenda kazi, tamaa ya pesa, tamaa ya views, tamaa, tamaa. Oh Bwana, oh, tupe unyenyekevu, tupe unyenyekevu, tujivike unyenyekevu Bwana. Tunyenyekee chini ya mkono hodari, tukijua tutainuliwa kwa wakati wake Bwana. Huduma hii bado ni kubwa, makanisa ni mengi ya kufunguliwa, mahali ni kwengi pa kwenda, lakini Bwana, watenda kazi Mungu, tufundishe unyenyekevu, Tufundishe kunyenyekeana. Oh Bwana, na katika kunyenyekea tukifanya kazi kwa bidii, tukifanya kazi kwa bidii kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Oh, mtendakazi omba, mtendakazi omba, mtumishi wa Mungu uliye katika kanisa hili omba, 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 mtumishi wa Mungu omba, omba kunyenyekea, omba unyenyekevu, omba kujishusha. Oh, ukijua omba bidii katika kazi, lakini na unyenyekevu, Bwana atakuinua. Oh Bwana, saidia watoto wako. Oh Bwana, saidia watoto wako katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Hebu nyanyuka tukafanye maombi ya vita kidogo hapo, tukapige kila pando la giza. Maana maandiko yanasema, oh, ndugu wa uongo wameingia katikati yetu ili kupeleleza uhuru wetu. Hebu nenda kawashe moto sasa juu ya roho zote za mapando ya giza, roho za kichawi zinazotenganisha hili kanisa, kwa moto ulao, kwa moto ulao, kwa moto ulao, kwa moto ulao. Tunapiga kila roho za giza, roho za kichawi, roho za kiganga, roho za kuzimu zilizokuja kwa siri ili kuja kututenganisha, ili kuja kuweka utengano katikati yetu. Huo moto ulao pige, huo moto ulao pige, huo moto ulao pige. Hebu piga, hebu piga, hebu piga, hebu piga, hebu piga, hebu piga, hebu piga. Mapepo katika fomu za kibinadamu, wachawi wanaoingia, oh, wanawagiza waliotumwa ili kupanda mapooza, ili kuwafanya watu wafarakane, ili kufanya watu wasinie mamoja, ili kuondoa watendakazi mbali na mchungaji. Moto wa Bwana uko juu yenu. Nasema moto wa Bwana uko juu yenu. Nasema moto wa Bwana uko juu yenu. Nasema hukumu ya Bwana iko juu yenu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Oh, kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa watashindana nasi lakini hawatatushinda, hawatatushinda. Umoja wa kanisa huu utasimama, kanisa hili litasimama, halitakuwa na matengano. Tumeona madhehebu mbalimbali yanatengana, makanisa yanatengana kwa sababu ya tamaa ya pesa, kwa sababu ya tamaa ya pesa, kwa sababu ya umaarufu. Wachungaji, watumishi wamekuwa wanatafuta umaarufu, oh, wanatafuta pesa, hivyo wanabaki wanagawanyika. Oh, tunakataa hiyo roho. Tunajua shetani ndio anaweka roho za kupenda pesa. Tunakataa hizo roho za kupenda pesa. Hebu kataa, hebu kataa, hebu kataa. Wewe kama ni mtumishi wa Mungu, kataa roho ya kupenda pesa, kataa roho ya kupenda umaarufu. Wewe kama sio mtumishi, ombea watumishi wa Mungu. Mwambie Bwana, oh, abadilishe mioyo ya watumishi. Waache kupenda umaarufu, waache kupenda pesa, waache kujivika utukufu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, Bwana, pita, pita, pita. Geuza mioyo ya watoto wako Bwana, geuza mioyo ya watendakazi Bwana. Neno hili likawaponye Bwana. Ponya kanisa lako, ponya watendakazi wako, maana Bwana makanisa mengi yamepotea kwa sababu ghafla wachungaji wanapenda pesa. Oh, wanaona bora nifungue kanisa langu ili nipate pesa mfukoni. Wanaona bora nitafute kanisa langu, oh, ili niwe maarufu mimi. Oh, wanasema kwa sababu sijapewa nafasi, kwa hiyo acha nijitafutie nafasi. Bwana, ulimwambia Kaini, usipotenda mema utapata kibali, utapata kibali. Nakwambia wewe mtumishi wa Mungu, wewe usipotenda mema utapata kibali. Oh, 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 oh. Bwana, achilia moyo, moyo, moyo katika watumishi wako Bwana. Oh, Yesu saidia Bwana. Yesu saidia watumishi wa Mungu mahali hapa. Tusaidie Yesu, tusaidie Bwana. Tunapotafuta kibali tusitafute kwa nguvu zetu, tutafute kwa kutenda mema, kwa kutenda mema. Mtumishi, tenda mema. Usipotenda mema utapata kibali wewe, utapata kibali. Oh Yesu, tusaidie Bwana, kwa jina la Yesu. Nasi tunakataa kwa damu ya Yesu. Sema Bwana Yesu, tunatamka juu ya roho zote za giza zinazofuatilia hili kanisa. Tamka kwa nguvu. Bwana Yesu, tunatamka katika ulimwengu wa mwili na katika ulimwengu wa roho Juu ya kila roho zilizotumwa kiajenda, kimkakati kuja mahali hapa ili kututawanya, ili kutawanya watendakazi, ili kuwafanya wawe na kiburi, ili kuwafanya kujikweza. Kwa jina la Yesu, hizo roho, maneno wanayotamka, mawazo wanayoingizia watumishi wa Mungu hayatofanikiwa, hayatofanikiwa kwa jina la Yesu. Maana kanisa hili liko ndani ya Kristo na Kristo uko ndani yake. Hatutatengana, tutakuwa alama moja. Mwambie Bwana Yesu, tunajikabidhi kwako. Mimi ni mmojawapo wa kanisa hili. Kila wazo baya, wazo la uovu linapokuja ili kunitenganisha na kusudi na mission ya Bwana aliyoniitia kwenye madhabahu hii, hilo agizo, hilo neno, hilo wazo ninalitiisha, hiyo fikra yangu naitiisha, ipate kumtii Kristo, ipate kumtii Kristo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, naomba unisaidie kuona mema na moyo uliouweka ndani ya mchungaji, ndani ya kusudi, ndani ya madhabahu hii, ili niweze kulitumikia kwa uaminifu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Makofi kwa Bwana Yesu.
Hebu tumpe Yesu makofi na vigelegele. Amen. Hebu keti kidogo, keti kidogo tu kwa dakika chache. Kuna ile maiki yangu sijui iko wapi, niliwaambia wabadilishe betri waniletee maiki. Nadhani sikuiona tena baada ya hapo. Nilikupa wewe. Bwana asifiwe sana. Nataka niongee kwa ufupi magumu ambayo tunakuwa tunapitia sisi wachungaji. Wakati mwingine unaweza ukaamka usiku sana ukiwa ukawa umekaa mahali hivi. So unakuta mke anaamka naye, kuuliza, vipi? Mbona umekaa? Mbona ulali? Unakaa unawaza. Siku moja nikawa nimeamka nikakaa. Mke wangu naye akaamka, nikamwambia nahisi kuchoka. Akaniambia kwa nini unahisi kuchoka tena? Nikamwambia nahisi kuchoka. Kuna mambo ambayo tunayapitia sisi wachungaji tulioamua kuhubiri injili ya kweli, ambayo pengine